Wacha mic sasa.
Vipi kwema?
Kwema kabisa.
Poleni na hongereni kwa mchezo.
Ah, tumepoa.
Tuambie ilikuwa mechi aina gani?
Ngumu, ngumu. Mabingwa wa Botswana wagumu. Yeah.
Ilikuwa mchezo mgumu mnasema, lakini Pressure vipi?
Ngumu sana. Pressure ilikuwepo. Mechi ngumu. Yeah.
Kuna mchezo marudiano nyumbani, mna advantage ya goli moja.
Tutapambana Jumapili kuweza kushinda. Yeah.
Tetesi kuhusiana na Mwalimu Fadlu, waweke wazi wana Simba, Fadlu yupo anaondoka.
Tutafocus mchezo wetu wa ligi siku ya Alhamisi na Jumapili.
Wanatamani kufahamu kuhusiana na kocha.
Hayo tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye.
Lakini bado yupo.
Tutaongea baadaye. Si umemwona jana?
Leo
Tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye.
Mnawaahidi nini wana Simba?
Wawe watulivu, Simba iko imara na tuna mchezo wa ligi, baadaye tuna mchezo wa marudiano na Gaborone United.
Kwa hiyo kuhusiana na tetesi za kocha
tutaziongea baadaye. Jana mmemwona kwenye benchi.
Tumemuona, Pia au kusikia chochote kutoka kwa viongozi kuhusiana na kocha.
Basi tutaongea baadaye. Subiri, tutawaambia. Tutawaambia.
Ila
Wakati wake ukifika.
Tusubiri taarifa.
Wakati wake ukifika tutaongea.
Wa kocha.
Kocha, eh.
Ila kwa sasa
yupo.
Tufocus mechi.
Shukrani sana.
Mechi. Mechi ya ligi, mechi ya marudiano. Wana Simba wote tushirikiane, tufocus mechi ya ligi na mechi ya marudiano.
Mechi yenu ya kwanza ya ligi kuu unaweza ukaizungumziaje?
Siwezi kuizungumzia, ni mechi ya ligi. Tumecheza Fountain Gate miaka kadhaa na kesho hiyo siku ya Alhamisi itakuwa ni mechi kama mechi ya ligi. Yeah.
Umekitazama kikosi chenu na maingizo mapya kimewapa dira yoyote kuelekea huu msimu?
Mimi sio kocha, mimi kiongozi. Naweka mazingira mazuri, nasajili wachezaji, nawalipa, naandalia mazingira. Sasa siwezi kujibu masuala ya kiufundi.
Lakini unatuambia unaridhishwa na namna ambavyo mambo yanakwenda.
Yes, tumeshinda. Mechi ngumu kabisa tumeshinda. Yeah.
Kila la heri.
Shukrani.
Karibu sana.
Asante.